Nisikilize. Maskini huwa wanafikiri kwamba akija ofisini kwako huwa hawaombi idea namna ya kuzalisha fedha. Huwa wanaomba fedha wakifikiri fedha ni solution ya tatizo walionao. Swala sio kupata hiyo fedha, sababu ukipata fedha na una akili nzuri, hiyo fedha itakuharibu. Haleluya. Pesa inamwendea mtu ambaye ana hekima nayo, ana akili nayo na haimwendeshi. Fedha ikikuendesha, niliwahi kusema hapa, wakina Anania na Safira kilichokuwa kinawasumbua sio kwa sababu fedha ilikuwa imewashika mioyo yao. Na fedha ikishikana na moyo wa mtu ni kuhakikishia mtu wa Mungu ni kwamba hauwezi ukadumu kwenye mapenzi ya Mungu, sababu moyo wako na fedha umeshikana. Ni umaskini wa hali ya juu kujiona kwamba fedha ni kila kitu. Sio fedha ni kila kitu. Hakuna kitu kama hicho. Fedha ni jawabu la kila jambo, sio fedha ni kitu, kila kitu. No, hiyo watu tunachokosea. Kwa sababu ukitaka uniambia kwamba fedha ni kila kitu, kuna watu wana struggle sasa hivi wako hospitali na wana fedha nyingi kwenye benki. Kwa sababu fedha sio kila kitu. Fedha inaweza kutatua mambo kadha wa kadha, lakini fedha sio kila kitu. Haleluya. So fedha inaenda kwa mtu ambaye ana nidhamu nayo. Kuna siku tukaomba, ninawaambia kwamba omba kila fedha inayopita mkononi mwako, usitapanye. Sababu kuna watu ukishika tu milioni hapa, ID inakuja hivyo, ulishakaa KFC wewe? Hujawahi? Kwani hiyo ni fedha ya kuzungumzisha. Hapo sio swala la shetani. No, ni fedha imegundua kwamba you don't have a capacity for that. Kwa sababu mtu anayemiliki fedha lazima una uwezo kuliko hiyo fedha.